Ujumbe huo mpya unaojulikana kama AUSSOM unatazamiwa mwezi Januari mwaka ujao kuchukua nafasi ya kikosi cha kulinda amani cha AU ambacho kilitumwa nchini Somalia kupambana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wasiwasi huo unashuhudiwa baada ya Misri, ambayo kwa muda mrefu imekuwa katika msuguano na Ethiopia, kutuma vifaa vya kijeshi nchini Somalia katika hatua ambayo huenda ikazidisha mvutano kati ya Cairo na Addis Ababa. Duru za kidiplomasia na serikali zimethibitisha kuwa Misri ilituma ndege mbili za msaada wa kijeshi nchini Somalia, ambapo nchi hizo zimekuwa karibu tangu Ethiopia ilipokataa makubaliano na Somaliland iliyojitenga. Taifa la Uturuki limekuwa mwenyeji wa duru ya pili ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja tangu mwezi Julai mwaka huu kati ya Somalia na Ethiopia kuhusu mkataba wa Somaliland ambao bado haujakamilika. Misri ilitoa msaada wake wa kwanza wa kijeshi kwa Somalia katika kipindi cha zaidi ya miongo minne. Mapema wiki hii, vyanzo vitatu vya kidiplomasia na serikali ya Somalia vimesema ni hatua ambayo huenda ikazidisha mvutano kati ya nchi hizo mbili na Ethiopia. Wanadiplomasia wawili na afisa wa ngazi ya juu wa Somalia wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba ndege mbili za kijeshi za Misri ziliwasili katika uwanja wa ndege wa Mogadishu siku ya Jumanne zikiwa na silaha na risasi. Ahadi ya Misri ya kuchangia wanajeshi katika kikosi kipya cha kulinda amani kitakachozinduliwa mwaka ujao nchini Somalia ilitangazwa katika taarifa ya Umoja wa Afrika mapema mwezi huu. Misri na Ethiopia zimekuwa na mzozo kwa miaka mingi kuhusu mradi wa bwawa kubwa la Ethiopia kwenye eneo la Mto Naili, ambapo Misri inasema unatishia usalama wake na upatikanaji wa maji. Somalia hapo awali ilitishia kuwatimua wanajeshi 10,000 wa Ethiopia ambao wako huko kama sehemu ya ujumbe wa kulinda amani na chini ya makubaliano ya pande mbili ya kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab, ikiwa makubaliano hayo hayajafutwa.